Usiku unaisha, panaanza kupambazuka, bado nipo hapa hapa, najisikia maumivu makali sana. Yeah. I hate daddy, I hate man. Hi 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 hi. E Mungu, najisikia maumivu makali sana, siwezi hata kuinuka, siwezi kuinuka kwenda nyumbani, najisikia maumivu sana, yaani bado siwezi hata kuinuka. Nitafanyaje mimi?
Yaani umenichekesha wewe Doris. Ah, acha utani wako bwana, nimechoka kucheka. Aya, fanya basi haraka, muda unaenda mwanangu.
Ehe mama, nataka nikuonyeshe jinsi gani naweza kupika. Leo nataka nikupikie mayai matamu, yaani utayafurahia, lazima utanisifia.
Eh, eh, eh. Yaani leo ipo kazi. Ninayasubiri hayo mayai na mimi ni faidi jamani leo.
Yaani utaona mapishi yangu leo yalivyokuwa mazuri. Chai yangu hiyo ya maziwa inaanza kuchemka. Hapa bado tu nimpikie mama yangu mayai.
Mke wangu, wewe umeshajiandaa tayari au mmejisahau kama leo ni siku ya weekend ya kwenda kustarehe? Mmenizoesha wenyewe, kila weekend mnataka muende mkastarehe, mkafurahi. Sasa leo naona kama vile mmesisi. Kama mwendi mniambie, mi niko tayari hapa nawasubiri nyinyi.
Yaani nilishasahau kabisa kama leo ni weekend jamani. Ha, hebu ngoja nikajiandae haraka sana. Alafu ngoja hatujamstua nani Doris. Ngoja nimwambie. Au sawa. Doris! Doris!
Abe mama, nimesikia umeniita, kuna nini?
Eh, my princess. Leo ni siku yetu ya kufurahi. Tumesahau kabisa kama leo ni weekend. Nenda kajiandae haraka haraka, dadi yuko tayari, anatusubiri.
Sawa mama, nenda sasa hivi, nisubiri.
Kwa hiyo leo my queen, mmepanga niwapeleke wapi mwende mkafurahi? Maana pesa kwangu si unajua sio tatizo. Popote mnapotaka niambie niwapeleke.
Tupeleke sehemu yoyote ambayo unahisi wewe, sisi tunaweza tukafurahi. Najua familia ya waziri tena. Ah, lazima tutaenjoy tu.
Wow, Daddy, I like flowers very much.
Yeah, nilijua hilo. Ndio maana nimekuleta mahali hapa.
That's why I love you, Daddy.
Yeah, I love you too, my princess. Sasa twende sehemu nyingine. Haya, twende tumrudie mama kule tulipomwacha. Anatusubiri pale.
Sawa, Daddy.
My wife, Doris amefurahia sana ile sehemu nilikompeleka kule. Na mimi moyo wangu huwa unafurahi sana ninapoona princess wangu ana furaha. Nimefurahi sana.
Ni kweli hani. Halafu kuna kitu nilikuwa nataka nikueleze. Unafahamu kuwa kesho ni birthday ya Doris?
Wow. Ah, atafurahi sana. Lazima tumfanyie sherehe. Na leo jioni nitaalika marafiki zangu waje katika sherehe hiyo ya birthday. Tumfanyie mtoto wetu. Ni mtoto wetu wa pekee.
Oho, sawa. Basi leo nitaanza kuandaa, halafu tumtafutie zawadi nzuri itakayokuwa ni surprise kwake. Atafurahi.
Wow, Mommy and Daddy, ni raha sana hapa.
Yaani Doris leo hana hata hamu ya kula chakula. Amekula kidogo tu, amekimbilia tena kwenye bembea. Ngoja tumalize sisi kula, alafu tumwambie tuondoke tukaandae birthday yake.
Mwache mtoto afurahi. Yule ni princess wangu. Yeye ndo kila kitu kwangu. Acha afurahie pesa za baba yake bwana.
Ah, umependeza sana mwanangu. Yaani umezidi kuwa malaika.
Unajua we ni mzuri sana, ni mrembo jamani, mwanangu umependeza. Hongera sana, nakupenda sana DORIS.
Asante sana mama kwa kunisifia.
Haya sasa, twende ukumbini ili pati ianze.
Karibuni wageni wote kwa kuja kwenye sherehe yangu. Namshukuru mami and daddy kwa kunilea vizuri. Sasa nitakata keki. Baada ya hapo nitamlisha daddy and mami. Baada ya hapo nitamlisha na marafiki zangu wote, pia na wageni wote.
Haya, ndugu aliko mabibi na mabwana, tunamkaribisha Bibi DORIS aliyeweza kutuwezesha sisi wote tukawepo hapa siku hii ya leo. Tunamkaribisha hapa mbele aweze kutuimbia wimbo mzuri sana ambao sisi wenyewe tutafurahi, tutajiona kama tupo mbinguni vile. Sasa tunamkaribisha Bibi DORIS, atakuja hapa na kutuimbia wimbo mzuri sana. Karibu Bibi DORIS, utupe mashamsham yako leo.
I know Jesus, you love me, you love Jesus. I know Jesus, you love me, you love Jesus. Everywhere I go, I say you are with me. Everywhere I go, I say you are with me. I glorify your name. I humble to you.
Wow, kwa kweli ametuonyesha mashamsham makubwa sana. Jamani, alichotuonyesha hapa huyu mtoto ni mashamsham ya hatari. Hakuna mtu aliyetegemea kufanya kama hivi. Sasa ngoja nisifie hapa kidogo. Waziri wa Nishati na Madini Dr. Rakatele, yaani kwa kweli umezaa mtoto mzuri kweli, yani ameleta vitu vizuri sana. Mtoto ana sauti nzuri, ameng'ara, ametoka shine shine brain brain. Ana sauti nzuri kama malaika, mrembo. Jamani, tupigeni makofi kwa ajili ya mtoto DORIS. DORIS,